Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kibali na nafasi. Pia ninamshukuru Baba, asante Baba kwa malezi na kibali pia cha kusimama na kueleza historia yangu.
Sawa.
Kwa majina naitwa Flora, nimeokoka na mpenda Yesu.
Aha.
Mara ya kwanza nilikuwa ninaitwa Neema, lakini nikapata neema ya kubatizwa, baba akanibadilisha jina.
Neema akapata neema, mpe Yesu makofi. Aha.
Sasa hivi ninaitwa Flora.
Wow.
Mimi ni mtoto wa pili kwenye familia yetu.
Wow.
Katika watoto watano, tuko wa kike wanne na wa kiume mmoja.
Wow.
Wa kwanza ni dadangu aliolewa na bahati nzuri au mbaya Mungu akawa amemtoa mume wake kupitia madhabahu hii. Tulimleta, alikuwa na shida na ndio chanzo cha mimi kuijua madhabahu hii.
Alikuwa wapi na mlimleta namna gani?
Sio nianze mwanzo alafu ndio tutakuja hapo.
Haya, twende, tutakuja tu.
Okay. Mimi ndio wa pili, alafu kuna mdogo wangu amenifuata ni watatu, naye amepata neema ya ndoa. Mwingine wa nne bado na huyu wa kiume bado.
Wow.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mimi mwanzo nilipata neema ya kuishi na mwanaume tu, nikazaa naye, baadaye tukaachana. Tulivyoachana nikawa niko kwa ndugu yangu Ukonga, ninamsaidia kuuza duka, lakini katika ile kuuza duka nikakutana na watu marafiki ambao si sahihi, ni wanaume, lakini hakuwa sahihi yule kaka. Akawa ni rafiki yangu, hakuwahi kunitongoza, hakuwahi kuwa na mahusiano na mimi. Alikuwa tu like my brother, lakini hakuwa mtu sahihi kwangu. Yule kaka alikuwa ni anafanya kazi serikalini kwenye taasisi fulani, sitoweza kuitaja jina.
Sawa.
Lakini hakuwa mtu sahihi. Siku moja katika kutoka, tukawa tumetoka ni weekend moja, akaniambia tutoke, tukatoka. Kiukweli nilikuwa nakunywa bia, lakini sio hivyo, yani nilikuwa nakunywa tu kidogo. Tukawa tunakunywa, lakini bahati mbaya akawa ameniwekea kitu kama madawa kwenye kinywaji. Kwa hiyo mimi nikalewa, sikujitambua. Akanichukua, akanipeleka sehemu, akanifanyia matendo mabaya, akanipasua. Kama kuna mtu amesikia, kuna taarifa, kuna binti naye amepasuliwa amefariki. Na mimi ndivyo hivyo hivyo alinipasua, yani akanipasua sehemu ya mfumo wa haja kubwa na haja ndogo vikakutana. Alivyonipasua vile, shida yake na dhumuni lake, anasema alikuwa anahitaji kizazi changu. Kwa hiyo akawa amenipasua lakini baadaye ye mwenyewe sijui ni roho gani ilimuingia, akanibeba mwenyewe akanipeleka hospitali katika taasisi zao hizo hizo wana hospitali. Akanipeleka, wale madaktari wa pale wakanicheki, wakawa wameshindwa, wakanipa mwingine, akanipeleka Amana. Alivyonifikisha Amana, wakanipeleka theater, lakini nao wakajaribu wakawa wameshindwa, nikapewa transfer ya kwenda Muhimbili. Nikafikishwa Muhimbili pale. Baadaye yule mama wa pale in charge wa Muhimbili akawa amenipokea, na ile story yangu ilikuwa imeenea wakina Millard Ayo, vyombo vya habari.
Kwa hiyo ilipostiwa kila mahali.
Yes, lakini walikuwa hawajawahi kuniona mwenyewe mhusika.
Sasa kwa nini leo kuitafuta hata ungeiweka hapo tuone?
Wenyewe sasa mpaka wakina Millard Ayo sijui kama wanayo bado.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo wale wakawa wameiposti. Kwa hiyo mimi nilivyofikishwa pale, yule mama alivyoniona kwamba akapata ripoti kwamba huyu ni yule aliyetoka huko, akanipokea. Yule mama akasema sitohitaji mtu yoyote amuone, in charge wa pale Muhimbili. Akasema sitohitaji mtu yoyote amuone kwa sababu yuko kwenye riziki sana. Akaniambia pia mimi nikawa, ila ufahamu ulikuwa unakuja kwa ajili ya yale madawa, sielewi maana nilivyofikishwa pia Amana pale niliingizwa theater, wakawa wamenichoma zile sindano za ganzi. Kwa hiyo walinichoma pia nyingi kutokana na ile nilikuwa bado nimelewa yale madawa. Kwa hiyo nikawa ufahamu hauko sawa. Yule mama alichoniambia tu akaniambia simu zako ziko wapi? Nikamwambia mama sielewi chochote. Akaniambia basi haina shida, mimi nimekupokea, usimwambie mtu yote hata ndugu yako kwamba uko hapa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akaniambia chochote utakachohitaji mimi nitakuona. Yeye ndo akawa kama destiny helper wangu pale hospitali.
Wow.
Akanisaidia yule mama, nikawa naye.
Baada ya siku kama 3-4 nikapelekwa tena theater Muhimbili, ndio wakasema nimeumia zaidi, wakaamua kunifanyia operation ya kuniweka colostomy, kunitoa utumbo kwa ajili ya haja kubwa hapa, alafu kule wakanishona.
Wengine ni wanadamu,
Others look like men.
wengine ni wanyama, ni wanywa damu.
Others are animals. They are drinkers of blood.
Dunia ya sasa
The world of today
sio ya kuamini watu ovyo.
is not to believe just everybody.
Usiwaamini kwa namna wanavyoonekana.
Don't believe just because of the way they look.
Hakikisha umewapitisha vipimo na michakato ya kupita kawaida mpaka kuwaamini.
Make sure you test them a lot for you to trust them.
Aha.
Kwa hiyo akaniwekea ile colostomy,
Colostrum ni nini?
ni utumbo ule wa haja kubwa ulitolewa pembeni. Kwa sababu yes, walinipasua wakautolea hapa kwa ajili ya haja kubwa.
Wanapasua kwenye tumbo, wanaotolea hapa. Aha.
Kwa sababu siku zote hizo kumbuka nina kama siku kama 10 toka nimefanywa hilo tukio nilikuwa sijawahi kula. Nilikuwa nalishwa tu zile drips kwa ajili siwezi, nikila itakuwa inatoka.
Drips. Okay.
Kwa hiyo wakaamua kunifanyia vile ili huko wanishone.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wamenishona, wakanitolea ile colostomy hapa. Kwa hiyo baada ya kutoka kule theater sasa nikarudi. Nilivyozinduka ndio nikajikuta niko katika hiyo hali. Wakawa wameniletea wale wana psychologist, wakawa wananishauri kwa sababu nilikuwa kama ufahamu haujakaa sawa. Wakawa wananishauri pale, wakaniambia kuna watu wengi wana hali kama yako, usiogope, utakaa sawa.
Kwamba kubaliana nayo ukae hivyo.
Lakini ninachokumbuka kingine, alikuja pale dada mmoja akajitambulisha kwamba yeye ni mwanasheria ndo anasimamia kesi yangu, kwa sababu yule mtu alikamatwa. Alikuwa anajitamkia tu mwenyewe, mimi ndo nimefanya hilo tukio, na walimkuta amejitundika anataka kujinyonga na barua akawa ameandika.
Damu ya mtu uimwagayo bure itakutafuta. Damu huwa inadai.
The blood of somebody that you shed, it will look for you.
Huwezi kuua ukajificha.
You cannot kill and hide.
Lile zuri unalomfanyia mtu ni kwa ajili yako mwenyewe,
The good deed you do for your neighbor is for you.
na lile baya unalomfanyia mtu ni kwa ajili yako mwenyewe.
And the bad deed is also for you.
Usisahau hiyo kwenye maisha yako.
Don't forget that in your life.
Utajikinga kwenye kuwatenda watu mabaya, kwa sababu unajua mabaya lazima yatarudi.
You prevent from doing bad things because you'll know that bad things will come back to you.
It may take time, but that bad thing must come back to you.
Itachukua muda, but ile kitu kibaya kitarudi.
Sasa huyu anaanza kujitundika, anaropoka yeye mwenyewe, manake ubaya umemrudia.
He starts speaking. That means the bad deed has come back to himself.
Bwana awarudishie ubaya wote waliokutendea ubaya katika jina la Yesu. Aha.
Basi kwa hiyo akaja yule dada ni mwanasheria pale akajitambulisha, lakini naweza nikasema pia Mungu naye alimtumia. Akawa ananiambia Neema, usiogope, mimi ninasimamia kesi yako, na yule mtu amekiri kabisa na maelekezo yote tunayo, lakini ninachoomba tu, kwa sababu wale watu si wazuri kuhusiana na kazi yao wanaofanya, akaniambia ninaomba tu uiache, ila umwachie Mungu, yeye ndo yes, samee na umwachie Mungu.
Usamehe, usishindane nao.
Ndio baba.
Mwambie jirani yako ni hekima. Saa zingine kuna watu sio wa kushindana nao. Najua huwezi kuongea with the heart of pride.
Na moyo wa kiburi unataka kupigana na kila mtu.
You want to fight with everyone. There are people, use wisdom, don't fight them.
Kuna watu, tumia hekima, usipigane nao.
Kutokupambana nao ni salama zaidi.
Not fighting with them is better than.
Hawanisikii wa Tanzania hawa, wananiangalia namna hii, si kama wananielewa.
I don't know if you understand me.
Anyway, utaelewa siku ukikutana na jambo.
Basi akawa ameniambia pale, nikamwambia sawa. Akaniambia wewe mwachie Mungu, yeye ndio Mungu.
Alimfundisha manake kusamehe.
She taught her how to forgive.
Adui yako si adui wa Mungu kwa sababu ni adui yako.
Your enemy is not the enemy of God because he's your enemy.
Ukitaka adui yako awe adui wa Mungu, samehe.
If you want your enemy to be your enemy, forgive.
Unamjeuzia vita ambayo hata kaa atoke, ni mpaka Mungu aamue yeye mwenyewe.
You turn the battle. It's until God decides.
Watu wengi mna maadui ambao mnataka wapigwe, na Mungu anasema hawezi kupigwa maana ni maadui zenu. Ukitaka ni wapige, waachilie.
Many people.
Ukiwaachilia umewasubmit mikononi mwangu. Namna nitawashughulikia, we mwenyewe utaenda kuwaombea rehema.
Basi mimi nikawa nimesamehe, nikaendelea pale na matibabu. Nilikaa kama mwezi mzima.
Na namshukuru Mungu, yule mama akaniambia hutolipa pesa yoyote. Nikaruhusiwa nikatoka, ila akaniasa nisirudi tena kule. Kwa hiyo nikawa nimekuja kwa ndugu zetu wengine, kuna ambao walikuwa hapa Dar es Salaam tuliwashirikisha kwa ufupi.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wamenichukua nikawa naishi pale Temboni. Lakini ile hali sikukubaliana nayo mimi mwenyewe.
Uko ndani. Kwa sababu wametoa utumbo hapo, ukisikia haja kubwa manake unafungua unafanya nini? Satan is embarrassing. What the cross can do, no man can do it.
Kitu ambacho msalaba kinaweza kufanya, hakuna mtu anaweza kufanya.
Kill your pride.
Ua kiburi chako, sahau
Forget about it. What the cross can do, no man can do.
kile ambacho msalaba kinaweza kufanya, hakuna mtu.
Kwa hiyo nikawa sijakubaliana nayo. Nilipofika pale kwa wale ndugu zangu nikakaa kidogo, nikawatafuta marafiki zangu fulani hivi walikuwa wanaishi huko maeneo ya Matosa. Ni ndugu zetu pia, lakini sio wale wa karibu sana. Nikaenda kwao, lakini walikuwa nao wameharibikiwa. Kwa hiyo na mimi nikajiunga kwenye makundi mabaya sasa, na ndipo maisha yangu yalipobadilika kabisa.
Tena. Satan is bad. Hii ni kukuonyesha ya kwamba if Jesus have never interfered your life, hata magereza haiwezi kubadilisha.
Shetani ni mbaya. Going to show you kama Yesu hajawahi kuingilia maisha yako, even jail cannot help you.
What the cross can do, you cannot do it.
Kitu ambacho msalaba kinaweza kufanya, wewe huwezi kufanya.
No man can do what the cross can do.
Hakuna mtu anaweza kufanya kitu ambacho msalaba unafanya.
There is where now we find what the work of the cross from there now.
Hapo ndipo tunaona kazi ya msalaba.
Go on, my sister.
Basi ndio nikaanza kunywa pombe, yani zile za kupitiliza, ninakunywa pombe kali.
Ni kama umejikatia sasa tamaa.
Nikajikatia tamaa, nikawa sijipendi, nikajiona mimi ni wakufa tu. Yani nikapuzia hadi watoto wangu, nikaona si haina maana tena. Kwa hiyo nikaanza kunywa pombe, nikatoka kwenye pombe nikaanza kula na ugoro.
What the cross can do, there is no man
Kile msalaba unaweza mwanadamu hawezi kufanya.
can do it. You say, we can make a psychological, we can counsel her, we can counsel him.
Unasema tunaweza kumpa ushauri na saha.
The cross is the last hope.
Msalaba ndio tumaini letu la mwisho.
Basi pale katika kunywa vile na kutumia zile, maana nakunywa sana pombe, kwa hiyo nikila ule ugoro na meza nakuwa naula, ikaniletea TB. Nikaanza kuumwa TB. Nikaenda hospitali Kimara, nikaanza dawa. Nilivyokunywa tu miezi miwili, nikaona ile hali ya kifua imekata, kukohoa, kutapika damu, nikarudi tena kunywa pombe.
Addictions.
Uraimu.
Only cross
Msalaba pekee
can redeem you from every demonic addictions.
unaweza kukuokoa katika uraimu wowote wa kishetani.
Sexual addictions, uraibu wa ulevi, uraibu wowote.
Drug addiction, any kind of addiction.
I don't know if you know that there is a sexual addiction. Sexual addiction is where now your sexual appetite is up. It can attack anyone.
Uraibu wa ngono ni pale hali yako ya kujisikia ngono iko juu.
Basi nikawa nakumbuka nilivyotoka kule Muhimbili mara ya kwanza, nilivyokuwa kwa ndugu zangu nilikuwa nahudhuria kliniki kwa ajili ya kwenda kuchekiwa na pia kupewa ushauri, lakini nilivyotoka kule kuja kwa marafiki nikakata. Kwa hiyo nikakaa mwaka mzima sikuenda kliniki. Alafu natumia colostrum.
Na unaendelea kutumia ile koroso.
Kwa hiyo ikapata shida nayo, yani ikawa nyeusi, lakini namshukuru Mungu alinitetea.
Hebu mpe Yesu makofi. Amen. The all what we are saying here is what the cross can do.
Kitu ambacho nasema hapa ni kitu ambacho msalaba unaweza kufanya.
Msaada wa wanadamu wote na vitu vyote walivyomsaidia, umeona vikimsaidia, vimemsaidia tu kwa sehemu.
Men did not help him.
Let us see the conclusion, what the cross can do. Go on, my sister. You have 10 minutes to go.
Amen.
Okay.
Basi nikaendelea kunywa, nikarudi sasa kwenye pombe tena, nikaendelea kunywa, lakini namshukuru Mungu Shemeji yangu ndo akapata shida, na yeye akawa ameletwa, akaletwa Muhimbili. Tukaanza kumtibia pale, nikawa nimesimama na dada yangu, japokuwa familia yenyewe iliona kama nimejitenga, lakini kupitia hiyo Mungu akatoa kama moyo, nikajisikia nami kwenda kushiriki pamoja na ndugu zangu. Kwa hiyo tukawa tunamuuguza pale shemeji, akapata neema ya kuletwa hapa, lakini siku analetwa sikujua kumbe ilikuwa ndio ukombozi wangu. Yeye tayari alishamaliza kazi yake. Basi tulivyopata neema ya kuingia kule kwa baba, baba alivyotuombea, alivyomaliza, akaniambia, binti, ninaomba namba yako. Nikampatia namba yangu ya simu, akaniambia chochote kitakachokuwa kinaendelea naomba uwasiliane na mimi. Tukaenda Kigoma, kweli kukawa na mambo mengi sana, nikawa nampigia, ninamueleza tuna changamoto ilitokea kule, ndugu wale walikuwa wanang'ang'ania watoto na nini, na mazingira ukiangalia yakuwa ni mazuri. Kwa hiyo tukawa tumemshirikisha baba, akatuombea na kutubeba na akatuambia Mungu atatuinulia watu, na kweli tulimuona Mungu alituinulia watu, maafisa ustawi wa jamii, mkuu wa wilaya, OCD wakanyanyuka na kutushika si mkono mpaka tukaondoka na watoto. Lakini baba pia akasema naomba ni hao watoto mwalete madhabahuni. Kweli tukawaleta watoto hapa, wakapata neema ya kuingia ofisini, baba akawaombea. Mwisho wa siku akasema, binti, nina maongezi mimi na wewe. Dadangu akaanza kueleza eleza, baba akamwambia hapana, mimi Mungu ashansemesha, wewe nenda. Dadangu akatoka na watoto, nikabaki mimi na baba. Tulivyobaki na baba pale, baba akawa ananiambia Mungu hafurahii vifo vya wenye dhambi. Mungu anafurahia vifo vya watu ambao ni watakatifu. Kwa hiyo ninakuomba tu ukubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na pia akaniuliza, binti, unakaa wapi? Nikamwambia nakaa maeneo ya huku Goba. Nilivyokuwa naongea ni kama nimepagawa. Akaniambia mbona unaongea kama mtu unakaa Mbagala? Nikamwambia
Maana ulikuwa unaongea kama mtu aliyechanganyikiwa.
yes baba.
You didn't have a discipline how to talk.
Kabisa. Basi akawa ameniuliza pale maswali, umeokoka? Nikamwambia kusema kweli mimi niliokoka zamani. Kipindi hicho sisi ni wadogo. Sisi familia yetu imepata neema, ni watu wanamjua Mungu. Kwa hiyo nikamwambia niliokoka zamani ila sasa hivi sijaokoka. Akaniambia kwa hiyo unaonaje ukimpa Yesu maisha yako? Nikamwambia sawa. Akaniombea. Alivyoniombea kiukweli nilikuwa naona sipo pale, yani naona kama niko mbali. Lakini nakumbuka zaidi miguu ilikuwa inatetemeka na alikemea sana mapepo. Na alivyoniombea vile, alivyomaliza akanipaka mafuta, akaniambia sitohitaji urudi tena kule ulikokuwa unakaa, naomba ukae hapa, nitakutanisha na watu, utaanza kufanya biashara, utakuwa mtu mzuri. Lakini pia sikumuelezea shida ambayo ninayo kuanzia afya yangu. Kwa hiyo yeye alijua tu niko hivi, basi akawa amenipokea. Nikapata neema, nikakaa hapa. Nilivyokaa hapa, ilikuwa ni mwezi wa pili katika face to face, ndio baba akawa anapita akaniambia Mungu ananiambia una shida, unaumwa. Nikalia tu, akaniambia naomba unione ofisini. Nilivyotoka nikawa nimepata neema ya kuonana na, alikuwa ni Pastor Barnaba na Apostle. Nikawa nimewaelezea kwamba mimi huwa natumia colostrum na nipata shida ya TB. Na nakumbuka kipindi ambacho mimi nimefika hapa, nilivyokuwa nakuja ibadani, sasa naanza kuja nahudhuria na mafundisho na nini, nikapata imani, nikachukua ile kadi yangu ya TB nikaiweka madhabahuni.
Wow, mpe Yesu makofi. Glory to God. Huwezi kuelewa TB ni nini mpaka uumwe.
You can't understand what TB is until you get sick.
Kwa hiyo nilivyomuelezea akaniambia sawa, tunafanya kwa imani lakini pia na matendo tunafanya. Kwa hiyo akaniambia basi ya tuzidi kumsihi Mungu atilie kibali. Kweli tukazidi kuomba, baba naye akaniona, akazidi kuniombea nilivyomuelezea. Namshukuru Mungu, Mungu akatoa kibali, nikaanza matibabu upya, nikarudi hospitali, nikaanza kliniki na kuanza matibabu rasmi. Kwa hiyo nilivyoanza yale matibabu nikatibiwa ile TB, nikameza dawa nikamaliza, nikaja nikaanza matibabu yale ya colostrum. Walivyonipima wakaniambia unaendelea vizuri. Kwa hiyo nikafanywa tena operation, nikarudishiwa mfumo wangu sawa, na sasa hivi ni mzima.
Yesu makofi. Can you stand up and clap your hands for the Lord Jesus Christ? Kama unaweza kusimama, simama, mpe Yesu makofi.
You can stand, stand and clap your hands for Jesus.
Hallelujah. My question is, maisha ya kabla na maisha ya sasa, unaona tofauti gani ndani ya Kristo na msalaba umekusaidia namna gani?
Swali langu, what is the difference between salvation and now?
Just have a seat.
Maisha yangu ya kabla ya kumjua Kristo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeona neema ya Mungu ikinibeba sana. Nimeona upendo wa Mungu, rehema nyingi za Mungu. Ninaweza kusema msalaba ni kimbilio na msaada halisi wa mwanadamu. Bila msalaba hakuna maisha. Maisha nje ya msalaba hakuna maisha. Zaidi tu ni uharibifu, na adui siku zote huwa anatumia mbinu nyingi sana kutuharibu. Yaani kwa namna yoyote ile akuharibu. Lakini ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa neema ya wokovu na kupata neema sahihi ya kulelewa kwenye madhabahu yake takatifu na chini ya mtumishi wa Mungu baba yangu.
Wow. Now she's born again.
Na sasa ameokoka, sasa ameponywa,
Now she is healed. Now anafanya kazi.
anafanya kazi.
Huo mlango wa kazi unauonaje?
Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Kwanza ninamshukuru sana Mungu mimi kupata neema ya kuja hapa. Mwaka niliokuja mimi nimekuja 20, ilikuwa ni mwaka mpya ulioingia 2023. Siku ya kwanza kabisa kuingia kwenye ibada ilikuwa ni tarehe 31 kwenye mkesha wa kuamkia mwaka 2023. Ile ibada ilikuwa ni ibada ya usiku wa kutoka. Yes. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kweli mimi mwenyewe nilitoka. Na nilipopata ile neema ya kukaa ule mwaka mmoja hapa, ndipo nilipopata neema ya matibabu, na 2024 nikapata neema ya kazi.
Wow. Amen. Kati ya nyimbo nyingi nyingi sana, nyimbo nyingi za Injili, unapenda wimbo gani? Ambao ungesema uimbe sasa hivi, ungeimba wimbo gani?
Mungu amenihurumia.
Nilipokuwa namsikiliza nikasikia hilo swali Roho Mtakatifu ananiuliza,
While I was listening to her, I heard that question the Holy Spirit is asking.
na nimemuuliza ameona huruma za Mungu.
And I've asked her,
Nikuongezee mwingine. Kwa macho ya rehema Yesu ulinitazama,
Uliniponya vidonda vyangu,
oh, kayafuta machozi.
ukayafuta machozi yangu.
Kwa macho
Kwa macho ya rehema,
Yesu,
Yesu ulinitazama, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu.
oh, kayafuta machozi. Pe Yesu makofi. God bless you Flora. May the Lord bless you. Nyosha mikono yako tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa kazi ya msalaba.
Daddy, thank you for the work of the cross.
Iki ulichofanya hakuna mtu anaweza kufanya.
This is what you have done, no man can do.
Hii ni tafsiri ya kwamba msalaba wako uhai.
This is the meaning that your cross is alive.
Father, we give you praise.
Baba, tunakupa sifa.
We give you honor.
Tunakupa heshima.
Namtangazia binti huyu baraka.
I announce blessings for this young lady.
Transform her life.
Badilisha maisha yake.
Kampe familia nzuri, mume bora, maisha ya mema.
Give her a good family, a good husband, good life.
Azidi kuwa ushuhuda kwa ajili ya utukufu wako.
Continue to be a blessing for your own glory.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
There is power that's touching you now
Kuna nguvu inakugusa sasa ya kubadilisha na kukuhamisha.
for transformation and shift. Power in the mighty name of Jesus Christ.
Nguvu katika jina la Yesu.
Thank you, Almighty Lord.